Kwa hiyo kwenye mechi hii hapa ya Simba na Yanga ni moja kati ya matukio ambayo sio tu yana impact hata katika uchumi wa nchi. Achilia mbali hawa wajasiriamali, achilia mbali, yani waathirika ni wengi kweli kweli. Kwa hiyo panapokuwa pametokea labda yani kuahirishwa, lazima kuwe na scientific justification. Safety and security ni kipaumbele cha kwanza. Kama kuna vita unavyoona Al-Shabaab au nini whatever, waasi sijui nini, hiyo hata sasa hivi jamani tuondoke hapa, wala hakuna shida, mechi isichezwe. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu nyingine ambayo ndio sasa inasubiriwa ripoti itakayotoka ya bodi ya ligi ambayo ndio itaelezea sababu ni hii na hii na hii, na hatua, uzito wa hicho kitu, na hatua kama zinahusisha masuala ya usalama, na hatua ambazo zitachukuliwa sasa kwa wahusika. Baada ya hapo ndio kanuni ni lazima zizingatiwe kwenye utekelezaji, lakini watu pia wanatakiwa watambue kwamba zile 17 rules of the game zipo basics, na kuna zile kanuni zile ambazo ni basics, lakini kuna kanuni, kila ligi ina kanuni zake, kila nchi ina kanuni zake. Ndio sababu kila msimu unapoisha huwa zile kanuni zinakuwa reviewed. Miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinaangaliwa, sasa watu wasifikirie kwamba kanuni sijui za Egypt, kanuni za Syria, kanuni za Yugoslavia, kanuni za Kyrgyzstan. Kila nchi ina kanuni zake. Kanuni zinatungwa kulingana na mazingira, wanaita pest factor, political, economical, sociological na technological difference. Tunatofautiana katika maeneo hayo, na cultural difference, tamaduni. Tunatofautiana sisi, tunatofautiana na Yugoslavia. Ndio sababu kanuni za ligi ya Yugoslavia zina vipengele tofauti na kanuni za ligi ya Cuba, zina vipengele tofauti na kanuni. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kusimamia kanuni ambazo zinaendana na mazingira yetu, lakini ziko zile basics. Kwa mfano masuala ya safety and security, hiyo wala haina negotiation. Ulinzi na usalama ndio cha kwanza, na vitu vingine vya masuala ya time management. Lakini kingine ambacho natakiwa kutambua, masuala ya football sasa hivi ni business. Watu huo mtazamo wa kizamani kwamba mpira ni starehe, mpira burudani, sasa hivi ni biashara. Ukiona watu wana invest, mtu akaingiza fedha, kaweka $2 million, $5 million, ujue pale mfanyabiashara anapata faida. Sasa chochote ambacho kitakuwa kinaleta kuleta madhara kwa faida yake, atapeleka kesi mahakamani, mtabidi mumlipe nyie. Kwa hiyo matukio kama haya huko mbele ya safari tuangalie namna ya kutokufanya yatokee, kwa sababu yanabeba taswira ya nchi, lakini pia yani tuendelee kusimamia kanuni ambazo tunazitunga wenyewe, tuendelee kuzisimamia.
Tunga wenyewe. Sawa.
Kwa uzito wa hili tukio ni tofauti na yale, ni tofauti na maamuzi mengine haya ambayo yanahusisha labda mechi. Kwa uzito wa hili tukio sijui wao wataangalia ratiba, kwa sababu wao ndio wenye mamlaka kwa mujibu wa sheria, wao ndio wasimamizi, wao ndio wenye mamlaka na sababu ya kujustify, kwa sababu ukiona wametoa kabisa taarifa kwamba mechi imeahirishwa, ina maana kuna sababu. Kwa hiyo ile sababu ndio itatolewa na hao labda waliosababisha, hatua gani zitachukuliwa ambazo zitaendana na uzito wa kuahirisha ile mechi. Mwenye mamlaka, kwa sababu tunaangalia mamlaka kwa mujibu wa sheria, ni mamlaka inayosimamia mpira wa nchini. Taarifa, mamlaka inasubiriwa itoe taarifa, itatoa taarifa kwamba sababu ya kuahirisha ni hii na hii na hii, kwa sababu mechi kuahirisha kwa mujibu wa kanuni inawezekana ndio masaa 72, lakini immediately kwa siku ya mechi ni mjadala ambao unathibitisha thamani, unathibitisha impact ya tukio la Simba na Yanga mitaani kote, nchi nzima, sio nchi nzima, Afrika, wowote wanaozungumzia Tanzania wanazungumzia tukio hili la kutokuchezwa kwa mechi ya Simba na Yanga na kuangalia kanuni. Yaani kuna watu wengine mpaka wako nje ya nchi wanahitaji kupitia kanuni, wazipitie kanuni zinasemaje. Inathibitisha ukubwa wa tukio hili. Kwa hiyo cha kwanza ambacho tunatakiwa kuendelea kusisitiza ni kusimamia kanuni. Kanuni zozote kwenye kusimamia kanuni. Kanuni bahati nzuri huwa zinatungwa kwa pamoja, mnatunga pamoja kanuni. Wote hapa tunakutana tutunge kanuni pamoja. Lakini linapotokea mahala kwamba umevunja kanuni na wewe pia ulihusika kwenye kutengeneza hiyo kanuni, kwa hiyo lazima uumie kwenye utekelezaji, lazima kuna anayenufaika na anayeumia. Ni lazima, haiwezekani kwenye kutekeleza kanuni, especially panapotokea matukio kama haya, alafu wote mkanufaika. Ni lazima mtu mmoja aumie, mwingine anufaike. As far as wote mmehusika kwenye kuzitunga, wala hakuna shida, na zina positive impact kwenye usimamizi.
Kuna mchango mkubwa sana kwenye kusimamia kanuni kuliko ni kutokusimamia kanuni.